بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 13 mwezi wa Rajab mwaka 1440, katika darsa kitabu wa Ta'liqat al-Awwaliyya للبادئين في دراسة الآجرومية لشيخنا أبي عبد الله أحمد بن ثابت الوصابي حفظه الله تعالى. Tulifikia babu النعت. باب النعت. قال المصنف رحمه الله تعالى: النعت تابع للمنعوت في رفعه ونصبه وخفضه وتعريفه وتنكيره. تقول: قام زيد العاقل، ورأيت زيدا العاقل، ومررت بزيد العاقل. النعت. قال في التعليقات: ويقال له الصفة. نعت pia yajulikana kama الصفة، وهو الاسم الذي يبين صفة من صفات متبوعه. هو الاسم الذي يبين صفة من صفات متبوعه. Mwanzo naat ni ismu, jambo la kwanza, lakini ismu hii kazi yake yubayinu sifatan, yabainisha sifa, min sifati matbu'ihi, miongoni mwa sifa za kile ambacho chafuatwa na hii naat. Bimaana yaweza kuwa kile kinachosifiwa kina sifa nyingi, lakini hii ni moja katika sifa zake. Katuli, kama urefu, walqisari, ufupi, walbayadhi, weupe, wasawadi, weusi, walhusni, uzuri, walqubhi, ubovu, wa nahwi dhalika, na mfano wake. Taqulu jaa rajulun tawilun. Hapa jaa rajulun tawilun, hii tawilun ndio nini? Naat. Kwa nini tumesema tawilun ni naat? Kwa sababu huwa al-ismu alladhi yubayinu sifatan min sifati matbu'ihi, ndio jina linalobainisha sifa miongoni mwa sifa ya matbu' yake, ambao hapa matbu' nani? Rajul. Sawa. Jaa rajulun tawilun وسافر زيد القصير. سافر زيد القصير، قصير ni mfupi. Kwa hivyo hapa naat itakuwa nini? Alqasir, kwa sababu ile qasir ndio inaobainisha sifa ya kile kinachofuatwa. Wafazat Hindun almujtahidatu wa qutila Zaidun almadhlumu. Kwa tumeelewa hapa kuwa naat nini? Ma huwa naat? Huwa al-ism alladhi yubayinu sifatan min sifati matbu'ihi. Kwa hivyo akisema jaa rajulun tawilun, je, sifa yake ni mrefu peke yake? La, aweza kuwa ni mrefu kisha pale pale ni mweupe ama mweusi, aweza kuwa ni mrefu kisha pale pale ana sifa nyingine, sio? Naam. Lakini hii ni moja katika nini? Sifa zake. Kwa mfano mtu akakwambia jaa rajulun, yaweza kuwa wamekuja watu watano, hujui ni upi katika wale aliyokusudiwa amekuja, lakini akasema jaa rajulun tawilun, macho yako yatakwenda kwa nani? Kwa yule ambaye ni mrefu, sio? Sababu ashapewa hii ndio sifa yake katika zile sifa zake alizonazo Ambayo yamtofautisha na watu wengine, ukamwona yule pale mrefu. Hiyo ndio nini? Ndio an-na'at. Qala an-na'tu tabi'un lilman'ut fi raf'ihi wa nasbihi wa khafdihi wa ta'rifihi wa tankirihi. في التعليقات قال أي حكم النعت أن يتبع منعوته وجوبا في واحد من أوجه الإعراب الثلاثة. حكم يا نعت. Kwa hivyo tumeona naat nini? الاسم الذي يبين صفة من صفات متبوعه. Sasa ile matbu' yake yaitwa nini? Man'ut. Ni kama kusema hii ni sifa na hiki ndiyo kile kinachosifiwa. Kwa hivyo naat ni sifa na man'ut ni mausuf, kile kinachosifiwa na ile sifa. Kwa hukumu ya naat an yatba'a man'utahu, ni ifuate man'ut yake wujuban, tena ni wajib. Kwa hivyo haiwezekani naat ikakhalifu man'ut. Fi wahid min awjuh al-i'rab ath-thalatha, katika mojawapo katika wajhi tatu za i'rab. Ya kwanza, naam, raf'ihi, ya pili wa nasbihi, na ya tatu wa khafdhi. Mbona hakuna wajazmihi? Naam, mbona hakuna wajazmihi fi raf'ihi wa nasbihi wa khafdhihi? Kwa nini hakusema wajazmihi? Naam, naam, kwa sababu jazm haikubali katika nini? Al-asma. Barakallahu fik. Sababu jazm haikubali. Kwa hivyo ni hizi tatu. Kwa ikiwa man'ut ni marfu', pia naat itakuwa nini? Marfu'. Ikiwa man'ut ni mansub, pia naat itakuwa nini? Mansub. Ikiwa man'ut ni makhfudh majrur, kadhalika naat itakuwa nini? Majrur. Wa hakadha. وفي واحد من التعريف والتنكير, na moja katika hii imma at-ta'rif au at-tankir. Ikiwa ni maarifa na naat lazima pia nini? Maarifa. Ikiwa ni nakira kadhalika naat itakuwa nini? Nakira. Kwa hivyo yasiru al-jumu' khamsa au al-majmu' khamsa. النعت يأخذ اثنين فقط. Kwa hivyo hapa tuona ni mambo mangapi ya matano. Ya kwanza ni fi raf'ihi, ya pili nasbihi, ya tatu khafdhihi, ya nne taarifi, na ya tano tankiri. Vitu vingapi hivi? Vitano. Sasa naat ikija yachukua moja mwanzo katika zile za kwanza tatu, imma raf' au nasb au khafd. Ikishachukua moja sasa kuna bado huku katika mbili, imma maarifa imma nakira. Itachukua moja katika hizi mbili kulingana itakavyokuwa man'ut. Kwa hivyo itakuwa katika vitu vitano imechukua ngapi? Naam, viwili. Imechukua vitu viwili. Qala hukmu an-na'at an yatba'a man'utahu wujuban fi wahid min awjuh al-i'rab ath-thalatha. Tumeelewa hiyo. Awjuh al-i'rab imma rafa' imma nasb imma khafd. وفي واحد الحمد لله وفي واحد من التعريف والتنكير كما في أمثلة المصنف، كما مفانو aliyotaja المصنف. Ya kwanza zamani قام زيد العاقل، ورأيت زيدا العاقل، ومررت بزيد العاقل. فإن العاقل تتبع زيدا في أوجه الإعراب والتعريف. Umeona ile العاقل imefuata Zaid katika wajhi wa i'rab, kadhalika katika wajhi wa kuwa nini? At-ta'rif. Kwa sababu Zaid ni muarraf, si ni alam, ni jina muarraf kama tutakavyoona mbele biidhnillah ta'ala.
Ikabidi ile aqil iwe na nini? Na alif na lam, ambayo ndiyo taarifa hapa, ifuate nini? Ifuate manuti yake. ومثال اتباعه للمنعوت في أوجه الإعراب والتنكير. Tukija katika upande wa pili, katika wajhi wa i'rab na tankir, qauluka qama rajulun aqilun, sio hapa akusema qama rajulun al-aqil, anasema qama rajulun aqilun, wa ra'aytu rajulan aqilan, wa marartu bi rajulin aqilin. Kwa hivyo hapa imefuata katika aujuh al-i'rab, kadhalika katika nini? At-tankir. Si imeeleweka hapa? Naam, mwanaelewa ninachokizungumza? Tayeb. قال المصنف رحمه الله: النعت تابع للمنعوت في رفعه ونصبه وخفضه وتعريفه وتنكيره. تقول قام زيد العاقل. Tuje kwenye i'rab ya qama zaidun al-aqil. Qama ni fi'lun madhi, fi'lun madhi مبني على الفتح لا محل له من الإعراب. وزيد فاعل مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة على آخره. والعاقل نعت لزيد تبعه في تعريفه ورفعه. Sababu hapa imefuata katika mambo mawili, taarif ikatiwa alif na lam, na kadhalika raf'ihi, kwa sababu imekuja qama zaidun al-aqilu, alamatu raf'ihi adh-dhammatu adh-dhahiratu ala akhirih. Hii i'rab imetajwa kwa urefu ili uelewe, imetajwa kwa kirefu ili uelewe imekujaje mpaka ikawa hivyo. Nani pengine aweza kujaribu kufanya i'rab ya raaitu zaidan al-aqila bila ya kutizama? Raaitu zaidan al-aqila. Naam, Said, usiangalie sana. Naam, raa fi'l madhi mabni ala sukun لاتصاله بضمير رفع متحرك، ما شاء الله. والتاء ضمير متصل مبني على الضم في محل رفع فاعل. نعم، زيدا مفعول به منصوب وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة على آخره. نعم. والعاقلة نعت لزيدا، وسميفه pamoja na kuwa ni lam lakini ni maqul alqawl, sababu wazungumzia zaidan, wasema li zaidin, sawa, wasema li zaidan, lakini hapa haichukui hukumu ya kuwa ni majrurun billah. Huo nimewekwa kwenye bracket hapa, maqul alqawl, yani kama wanukuu vile vile ile kauli ilivyotamkwa. Naam. Tabi'ahu fi ta'rifihi wa nasbihi, wa alamatu nasbihi الفتحة الظاهرة على آخره. ما شاء الله، بارك الله فيك، زادك الله علما، الله يفتح لك. نعم. ومررت بزيد العاقل. Nani atajaribu hapa? Marartu bizaidin al-aqil. Usijaribu kwa kujaribu tu, ujaribu upate, sio? Nataka upande huu, upande huu huko. Naam, tafadhali. Marar fi'l madhi mabni ala sukun. Ha, والتاء ضمير متصل مبني على الضم في محل رفع فاعل. نعم. الباء حرف جر، ما شاء الله.
ورجل اسم مجرور
زيد
اسم مجرور
مجرور، اسم مجرور الباء وعلامة جره الكسرة الظاهرة على آخره. نعم. العاقل
نعت
نعت.
Naat li Zaid, naam. Tabi'ahu fi ta'rifihi, في التعريف فقط. Kuna kitu kingine pia yafuata. Al-aqili تعريفنا في تعريفه وخفضه، sio? وعلامة خفضه الكسرة الظاهرة على آخره. Nafikiri imeeleweka hiyo mpaka hapa tulipofikia. Kilichobakia insha Allah taala katika mada ya naat tutakisoma insha Allah katika kikao kitakachokuja biidhnillah taala. نكتفي بهذا القدر ونسأل الله أن ينفعنا ما علمنا وأن يزيدنا علما وأن لا كلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.